Rais William Ruto yale anayoahidi hatuyaoni, na haya ndiyo masuala ambayo tunayazungumzia kila wakati kwamba rais, punguza kutenga na kutenga huku kunatega Wakenya. Leo kama mabishop ndio watetezi wakuu wa wananchi. Kwa majina naitwa Profesa Naman. Kwa kweli Bishop Muheria mimi nampongeza sana kama Profesa Naman, kwa sababu tunaona Rais William Ruto yale anayoahidi hatuyaoni, na haya ndiyo masuala ambayo tunayazungumzia kila wakati kwamba rais, punguza kutenga na kutenga huku kunatega Wakenya. Leo kama mabishop ndio watetezi wakuu wa wananchi. Juzi tu ama jana tumeona eneo la Kilifi bado inataka kutenga masuala ya ardhi, kwamba ardhi ni swala tete katika mwambao huu wa pwani. Kwa hivyo tunaona hata mabishop wengine ambao tunasema mabishop kanjanja, huku mitaani tuna mabishop kanjanja ambao hawakubaliani na mabishop wale kama kina Muheria, kwa sababu tunaona mabishop hapa mitaani ni mabishop kanjanja ambao hao ni wafuasi wa Raila Amolo Odinga, hao tunawaita mabishop kanjanja ambao huku mitaani hawasikiki hata huko juu. Kwa hiyo Bishop Muheria na wenzake ndio watetezi wa wananchi. Tunamwambia rais kwamba hii tabia kwanza, fanyia kazi wananchi. Wananchi wakishaona kazi basi wakati 2027 itajiuza, lakini wewe kila siku, juzi jana tumetuambia kwa kina Joho ndio atakanunua ardhi. Ardhi za pwani si ardhi za serikali, ni ardhi za watu binafsi ambazo zina title deed na wao wanalipia, japokuwa wako nje ya nchi, lakini wanalipia rates. Sasa tunahoji sisi kina Delamere, mbona kule zivamiwi zile ardhi za kina Delamere na mabishop wako, lakini hapa ardhi zavamiwa pwani, mwatuambia ni ardhi za absentee landlord. Hii tunakataa rais, kwa sababu lazima ukae chini na wananchi waelewane. Lakini mimi kitu ninachopongeza Bishop Muheria na wenzake wote makanisa makubwa, hawa ndio watetezi wa wananchi, si Raila Amolo Odinga. Raila ashatiwa mfukoni na Ruto. Kwa hiyo tunakuambia Bishop, fungeni mikanda, mtetee wananchi. Shukran sana. Da, kwa kweli haifanyi kazi, kikweli kweli haifanyi kazi. Rais angelifanya haya masala polepole, wananchi wakajua vile, lakini mpaka sasa Wakenya wanapata shida na matibabu, na rais haoni. Rais amezoea kudanganywa na wenzake. Sasa mimi mwanzo nakizungumza kuhusu masala SHA, ushajirejista wewe na una kazi, ambao lipa shilingi 8,000 ama 800 utapata wapi? Kwa hiyo ndio wanatuambia wanaolipa ni wachache, waliorejistiwa ni wengi, kwa sababu haifanyi kazi. Mwisho nikimalizia, tumeona utata shamba la Migadini, swala lile la ardhi Migadini, watu wamefurushwa, wataka kufurushwa, na hii ardhi ni wanani ndani ya serikali, wanataka kufurusha wananchi. Tunashuhudia Kiziwi, watu wanataka kufurushwa. Tunahoji county government ya Mombasa leo, kama kuna waziri wa ardhi ndani ya county government ya Mombasa, vipi madhara haya wanyamazia watu wakifurushwa? Alafu rais atuambia ametenga 1.5 billion za ardhi. Ardhi hiyo hatuioni, ni ardhi gushi. Shukran sana.
Yes, kwa majina ni naitwa Steve aka Team Essential. Nataka kucomment kidogo kuhusu sentiment ya Bishop Muheria nikiconnect na sentiment ya Muturi ya juzi. Muheria anaambia President William Ruto kwamba kuna watu hapa Kenya, in fact it is an institution, it is an agency yenye inakula pesa ya raia wa Kenya in terms of ushuru kwa ajili ya kutangaza na kuonyesha kazi za serikali. Lakini unapata kama president ndio sahihi amechukua hiyo kazi. Yeye kazi yake ni kutangaza ile kazi amefanya na ile atafanya, ambapo zile anasema amefanya ni zero, na zile anatenga, zile anapanga kufanya, zile atafanya ndio nyingi. So ukilinganisha hii statement ya Bishop na statement ya Muturi ya juzi, Muturi alimwambia ya kwamba hapa Kenya kuna so many stalled projects, zingine zinaenda to an extent of 30 years ziko tu hapa.
Kuliko yeye kuanzisha some other projects na akose kuzitimiza, maana mpaka sasa hii miaka 2 zimeenda na hajatimiza hata moja. Ni kwa nini asiendeleze hizi stalled projects ndio zikue? Na mimi ninaunga watu wawili mikono kabisa, kwa sababu William Ruto tangu achaguliwe ameshinda tu juu ya magari akitangaza vile atatenga, vile ametenga, vile atafanya, vile atafanya na kudanganya wa Kenya. Yaani amepeleka nchi katika hali ya campaign mood and yet we are 2 years down the line kitambo tufike kwa uchaguzi. Kwa hivyo tunachosema ni kwamba president, let him be president. Hizi stories zenye anafanya za kwenda kulaunch transformer Kakamega, and ati president anaenda kulaunch transformer Kakamega, mara unampata kwa shamba la miwa anakata miwa, president anakata miwa surely. Vitu kama hizi ndio vitu tunasema hapana, hapana. Kuliko ajiweza akijitangaza akifanya kazi za agencies zingine, aache institutions zingine za serikali zifanye kazi, na zikishafanya kazi hizo agencies zitangaze zile kazi zimefanya. Tumechoka na mambo ya kutenga, tumechoka na mambo ya nitafanya, tunataka kuona service delivery. Sasa hii tuko kwa 2 years down the line, hakuna kitu tangible we can count of William Ruto. We are only seeing a confused government, a confused parliament, a confused judiciary, a confused everything in Kenya. In fact, what we are saying today, tangu tupate uhuru, nikiongea specifically about our parliament of today, hatujai kuona confusion yenye William Ruto amesababisha kwa parliament. Ndio maana wise leaders, viongozi wale wenye wako sawa, wanamwambia ya kwamba let him stick to one, afanye amalize. Akishaimaliza, agencies za serikali wafanye kazi ya kutangaza, apunguze mambo ya kufanya kazi juu ya gari. Saa hii ameenda kule Northeastern anapromosha uongo Northeastern. Nimesikia amekuja hapa jana, alikuja kwa mazishi ya government ya Kilifi hapa. Hata nishapewa uongo na umbea kwamba anakuja kulaunch vitu zenye hata hazina plan zozote kwa parliament, hazijapewa hata inaitwangaje? Vitu kama hizi nitatenga, nitafanya, ndio vitu zinafanya Wakenya wamekosa imani na William Ruto. Alitenga capitation, mpaka sasa hivi wazazi bado wanalia na capitation. Akatenga SHA, bado Wakenya wanaumia na mambo na SHA. Alitenga, yani huyu jamaa ametenga mpaka ametenga, yani ametenga na ataishi kutenga. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Bishop Mwiraria yuko sawa na minister huyo minister wa Mary pia yuko sawa kabisa. Tunataka kuona a working president, si president wa nimetenga na nimetenga. Asante sana bwana.